Nipongeze kazi ambayo inaendelea kufanyika kuanzia Matai kwenda Tatanda ambako tutapita kilomita 25, lakini malengo ya serikali ni kufika kwenye boda ya Kasese. Sasa mtendaji meneja wa TANROADS ndiye msimamizi, ni wapongeze taarifa ambazo ninazo za kuaminika. Wakandarasi hawa wanafanya kazi nzuri. Sisi upande wa serikali of course wanatudai hela. Baada ya ziara yangu tutahakikisha tunawapa sehemu ya malipo ili kazi na spidi iweze kuongezeka. Kwa muendelee kuwasimamia na kusimamia yale ambayo yako kwenye mkataba, tupate value for money. Lakini baadaye tutapata kwenda kutembelea barabara ya Ntendo kwenda kule Muze, ndio. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja mpaka kwenye boda ili niweze kuona barabara itakapoishia baada ya kujenga kipande cha pili. Itoshe kwa ukaguzi wa hichi kilomita 25. Mkandarasi anaenda vizuri, msimamieni. Sisi upande wa malipo ngoja tukafanye hima ili muongezee spidi ili kazi iendelee, kilomita 25 ziishe. Mkandarasi, nimekupongeza, lazima ulinde hiyo imani. You speak Swahili? I don't give compliments easily. So you have to make sure you maintain the trust that we have put on you.
Thank you.
Continue to do the outstanding work on the 25 piece kilometer, but increase the rate of construction. You should finish it, if possible, before the contractual obligation time. Okay? We'll do our best to pay you for the IPCs which you have submitted to the government.
Okay, thank you. Thank you.
But I insist on the quality and the speed of construction.
Yes. Thank you very much.
I know you are also constructing the other piece of 25 kilometer, which I will visit later. I expect you to do the same, speed and the quality of works. Otherwise, I'm very satisfied with the works. Ni mara chache natembelea site natoa hizi sifa. Kwa hiyo isiwe ni ile mgema akisifiwa tembo ulitia maji, msiwe hivyo. Meneja wa TANROADS wasimamie. Mkifanya vizuri vipande hivi viwili kilomita 25 zikamilika ndani ya muda na kwa ubora ambao tunautaka, kazi ziko nyingi za kuwapa. Kwa hiyo kazi kwenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kalambo na viongozi ulioambatana nao, tuwashukuru sana kwa mapokezi na tuwahakikishie barabara hii Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua mkoa wa Rukwa ni mkoa wa kimkakati wa kusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu, uchumi wa Wanarukwa, lakini kwa kuunganisha miundombinu na nchi za jirani ili tuweze kufanya biashara na Zambia, lakini na kule upande wa boda ya Kasanga
Kasanga Port.
Kule na kwenyewe ni eneo la kimkakati Kalema, lakini na bandari na boda hii. Kwa hiyo hii Laela Mwimbwi kuja Kizongwe kwenda huku, mkiona hii tunaijenga na huko tunajipanga kwa ajili ya kujenga kiwango cha lami miaka inayokuja. Yote hayo ni kufungua mkoa wa Rukwa, kufungua nchi yetu ili tuweze kufanya biashara na nchi za jirani Zambia pamoja na DRC. Kwa hiyo tukitoka hapa twende moja kwa moja mpaka boda, ni cheki nipate picha ili kwenye mipango ya serikali basi tuendelee kujipanga wakati tunakamilisha hicho kipande cha kilomita 50. Asanteni sana kwa kunisikiliza.